Kuna taarifa kutoka huko ni Njombe huko.
Njombe huko.
Wanasema polisi mkoani Njombe inamshikilia aliyekuwa mwalimu wa mazoezi, mwalimu wa field.
Ehe.
Ndio.
Also bwana, wale watu wa field.
Ni wale wanafunzi wanaenda kufanya mazoezi.
Yes, anaitwa Abel Burugwe, miaka 21, kwa tuhuma za kumshawishi na kufanya naye mapenzi mwanafunzi wa darasa la sita miaka 11 mjini Njombe aliyemtorosha kwa usiku mmoja huku akiwa na mtoto wa mwaka mmoja. Yaani kaka Afrika akawa na mtoto si mdogo wake
Mgongoni.
Akamtorosha.
akamtorosha kwa usiku mmoja huku akiwa na mtoto wa mwaka mmoja aliye walifanya wakafanya hayo matendo yao wakati yule mtoto wamemlaza pembeni.
Ah, ah. Ana ah.
Mtoto kaka pembeni afu wao kaendelea na mambo yao.
RPC Njombe Hamis Isa amesema tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia Juni 4, 2022 katika mtaa wa Indundilanga.
Kwa hiyo hebu yeke sawa hii Baba Levo. Huyu ya kubakwa huyu.
Ni kweli. Ni kweli.
Ndio kwa sababu mpaka akamchukua mtoto, kamtoa mgongoni, kamweka pembeni.
Huyu aliyepo naye si
Ukitembea na mtoto
Wa shule
mwanafunzi,
sio watoto wa shule, mtoto wa chini ya miaka 18,
ya miaka 18. Ni kosa kisheria.
Ni kosa
ana miaka 11,
11 huyo.
kisheria kubwa sana.
mwanafunzi tayari umeshabaka ndugu yangu.
Ni miaka 30 labda.
Yaani ulijua kabisa.
Ni maisha.
Kwa hiyo hata kama mmepatana akibanwa tu na akaeleza kwamba aliniita Baba Levo, umekwisha.
Ni maisha, ni maisha. Umekwenda na mashi.
Kwa sababu chini ya miaka 18 tunaamini kwamba chini ya miaka 18 tunaamini kwamba umemrubuni.
Umekwenda na mai. Umekwenda na mai. Na
Kwa upande wa mtuhumiwa amekiri kutenda kosa hilo huku akidai kuwa kabla ya kwenda naye nyumbani kwake binti huyo alimsindikiza nyumbani kwao, huku binti huyo alikataa kuingia nyumbani kwao kwa madai anaogopa kwa kuwa amechelewa kurudi.
Akidai amechelewa.
Yaani alimpeleka
Unajua huu mchezo
Yani baada ya jambo kuisha akamchukua akampeleka.
kwao. Alimpeleka kwao. Yule binti akaogopa kuingia kwa sababu ameogopa kuingia.
muda ulikuwa umeenda.
Kwa hiyo ikabidi arudi naye.
Ndio akaenda nyuma.
mchezo usingegundulika isipokuwa kisa hicho kwamba huyu binti aliogopa kuingia nyumbani akiwa na mtoto mgongoni, akiogopa kwamba kule amechelewa watamchapa. Kwa huyu mwalimu nadhani sijui ni utoto nini, akamchukua tena yule binti akaenda sasa kulala naye huko alikofikia. Kwa binti akaanza kutafutwa usiku kucha,
Umeelewa sasa?
Hapa nimeelewa seki hapa.
wanamtafuta. Kwa hiyo akaenda kulala na mtoto ambaye alimnyima tena haki nyingine ambayo ni kosa jingine ya kunyonya.
Kwa ina maana hapo kwamba yaani kwamba
Mwaka mmoja anaweza kutashaachishwa.
Huo ni ukatili,
wenyewe
Ni ukatili na ushetani
unajua,
mkubwa sana.
kabisa.
umemnyima haki zake za msingi huyo mtoto.
So that is haya mambo yanatokea, ni mambo mengi ambayo yametokea, ambao jana tulikukuna story ya mtu amembaka mama yake.
Yaani
Hivi unaelewa hiyo? Yaani kuna majitu yamechanganyikiwa.
Kuna shida gani?
Mimi si kwa
Unajua sisi unajua
Kijana akambaka mama yake kabisa mzazi.
sasa ukishangaa kwa hapa Dar es Salaam pisi ni nyingi kila kona ya mtaa.
yaani kama timing mama yake.
nyingine mpaka zinafukuza.
Yaani kuachana, yani Baba Levo option ziko nyingi.
Ukipinduka kushoto kulia unakutana na binti Adela. Mtu kama Adela ni namna tu ya kujipanga kumuingia.
Mimi
Jaribu,
Ni kamserereko.
kwa swali langu moja.
jaribu.
Saundi zako tu.
Baba Levo.
Sasa Adela unajiona kama ni mgumu.
Bucket. Bucket. Bucket.